Platform to tell you guys how I love Hamisa Mobetto. I mean, hold on. Hold on. I mean, hold on. This is serious though. I don't care if she got men, but this is serious though. Like, there's no way I can hide my feeling no more. I love her so much.
Kwani BFF alimfanya nini jamani Harmonize? Bana, Harmonize ameweka wazi kwamba hawezi kuficha hisia zake tena kwa mrembo Hamisa Mobetto, shemeji yake huyu. Of course ni shemeji yake. Ni baby mama wa bosi wake wa zamani Diamond Platnumz. So Harmonize jana alikuwa na show yake pale Arusha. Amepiga show fresh kabisa, watu wameburudika mwanzo mwisho katika mwendelezo wa kutoa burudani kwa mashabiki. Sasa kama unafahamu, mmoja kati ya wasanii ambao anaweza kuzungumza chochote anapokuwa jukwaani ni Harmonize. Na jana bana, Harmonize amesema kwamba anampenda sana Hamisa Mobetto, hawezi tena kuficha hisia zake. BFF wake huyu anampenda sana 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 sana, jamani jamani jamani. So unaweza ukacheki video hii hapa jinsi ambavyo Harmonize alivyozungumza hili jambo ambalo limezua mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini moja kati ya watu pia ambao wameguswa na kitu ambacho Harmonize amekifanya ni mwanamitandao wa kijamii Mange Kimambi, ambaye yeye amemchana sana Harmonize. Mange ameposti video hiyo na kuandika ujumbe huu hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Toto lina masifa hili, embwa niachie mdogo wangu, ka hata angekuwa single kweli. Misa level alizofika kwa sasa, eti arudi nyuma atoke na Harmonize kwa kipi? Kwa renji za wizi za SA zenye mileage laki. Hamo mi dada yako na nakupenda, ila hapa kwa Hamisa unaniboa SA. Yani hapa kwa Hamisa hata ulete renji misa moja mpaka misa 10 humpati. Yani sasa hivi hata Dai mwenyewe hawezi kumpata Hamisa. Embu rudi kwa wale wake zako, mama na mtoto, Misa hapana. Yani unaniudhi. Alafu kwa wanawake inabidi mjue mwanaume wanaojua kufukuzia mwanamke kama huyu jamaa. Yani hawa wanaofanya love bombing, I say, ukilogwa ukampa utajuta. Hakuna mwanaume atakayekutenda in your life kama hawa wanaoliaga hivi kabla hajakupata. So ni ushauri pia wa Mange Kimambi nikawapa wanawake wenzake kwamba jamani, mweni makini sana, wanaume ambao wanalialia watu kama hivi sio watu. Lakini pia nikujuze tu bwana, Harmonize hajaishia hapo. Harmonize amesema kwamba ile ilikuwa pombe. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kupitia Insta story yake Harmonize anasema kwamba haikuwa serious kile kitu ambacho amekizungumza jana pale kwenye jukwaa, ilikuwa ni pombe. Kupitia Insta story yake Harmonize ameshare ujumbe huu hapa, nataka nikusomee. Nothing was serious, nililewa ila za Arusha. We, alikula kitu cha Arusha, sijui ni nini kilimkuta huyu jamaa. Lakini all in all ndo hivyo bwana. Harmonize anasema kwamba alisema kwamba anamkubali Hamisa, lakini anasema kwamba mtu ukilewa ndo anazungumza ukweli. Sio bwana King B anasemaje? Maana yeye mzee wa bebes anajuaga namna gani ambavyo anaweza kuwatreat bebe zake. Bwana, mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Drop comment yako hapa chini. Unadhani kwamba Harmonize anaweza katimiza ndoto yake ya kuwa kimapenzi na Hamisa Mobetto kweli, au ni ndoto fulani ambayo ni ngumu sana kutimia? Drop comment yako hapa chini. Bye bye.